Hazina, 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 hazina.
Ah!
Kwa mababu zetu, hazina ndo urithi wetu.
Hazina, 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 hazina.
Umenichezea mimi au mimi nimekuchezea wewe?
Tumechezeana.
Mama kufa. Niache.
Mama
Oe.
Hivi wewe rafiki yako Roda unamuelewa hivi?
Wala sisi hayo mambo hatuna, na wala Wanjili pia hayo mambo pia hana.
Hamna, hajanituma Matupele. Basi mi naenda.
Wewe kazi yako kuna gadanga tu, unadangadanga tu. Haufanyi kazi yoyote, kazi ya kula tu na kulala basi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Lakini baba, ona mikono yangu. Hata kulima siwezi. Mimi naweza kula tu hapa.
Vipi unajua unanitisha mshikaji wangu wewe?
Inabidi kesho Mungu akipenda tuamke salama twende, lakini hatutoenda na defender.
Okay, tutatumia basi.
Umbea gani huo ambao unauzungumzia hapa?
Hazina, hazina ndo urithi wetu. Hazina, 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 hazina.
Ah! Wewe mtoto wewe hausikii, wewe mjinga mkubwa wewe. Kwa nini hujanisikia? Eh? Mbona unakuwa mshenzi namna hiyo? Hauna heshima. Kile unachokiambiwa wewe hutaki kusikia kwa nini?
Batupele. Kwa hiyo unampiga mtoto kiasi hicho mpaka anapiga mikelele kama anaonekana anataka kufa.
Eh. Na nimempiga na hili gongo linataka kumkatia kabisa shingo lenyewe.
Yaani Batupele, kwa hiyo mkono wote ndio ulikuwa unampiga mwanangu.
Ndio maana yake nimempiga nalo. Sababu huyo mpumbavu. Mimi namtuma maji afu ananisonya huyo. Ananisonya huyo.
Baba, uongo uongo, sijamsonya. Kanituma maji mara ya kwanza nimemletea, kanituma tena, niko na shughuli zangu nikawa nimechoka, sijampelekea tena.
Batupele wewe muuaji, unataka kumuua mtoto. Lungu lote ndio la kumpigia mtoto.
Yaani wewe mwanao mimi namuua kabisa huyo. Sitaki kabisa kumuona huyo. Huyu ni mpumbavu. Mbona fuga fuga maradhi?
Kwa hiyo yaani baba Atupele wewe ni kunipigia mtoto kiasi hichi. Hivi unajua ni chungu gani unapata kwa huyu mtoto? Yaani wewe ukijisikia tu humo ndani unaanzisha vurugu, unaanzisha fujo. Kumbe maji tu umemtuma ndio kisa cha kutoka na lungu watu wanataka kumuua. Haiwezekani Batupele.
Wewe mama Atupele, nitakuviliga viliga na wewe. Nitakuua. Kwa hiyo mwanao unamtuma maji ananisonya, wewe unaona sawa wewe? Eh? Afu wewe unamdekeza yeye nini lakini? Unamdekeza yeye nini? Mtoto hana heshima.
Ni kweli Batupele. Yule mtoto unamuona hana heshima kwa sababu hauna upendo naye na pia unagubu. Muda wote wewe humu ndani makelele tu kuhusu Atupele. Sasa kwa kuwa mpendi Atupele, mimi na Atupele tunaondoka. Atupele mwanangu, njoo.
Huyu usimdekeze mama Atupele. Mtoto gani asiyosikia kila siku? Eh?
Kwa kuwa huyu mtoto namuona ni karaha kwako na anakunyima uhuru, mimi nampeleka kwa mama, kwa bibi yake ambaye ni mama yangu mimi, ili wewe ubaki uishi maisha ya raha. Atupele mwanangu, ngoja mimi niingie ndani nichukue mabegi nikupeleke kwa bibi yako.
Ah, mama Atupele. We, hebu nenda ndani. Nenda ndani. Fanya haraka, nenda ndani. Ah, mama Atupele, hii ilikuwa ni hasira tu. Naomba unisamehe mke wangu.
Na hayo ndio unayoyapenda, kuona mtoto anaondoka bila raha, anakuogopa kama simba. Maisha gani haya?
Nisamehe mke wangu, ni hasira tu. Nisamehe.
Ni kweli mume wangu, kama ni hasira nimelielewa hilo, ila mume wangu upunguze ukali wa maneno na pia gubu uliache ndani ya nyumba. Mtoto mwenyewe ni mmoja tu huyu wa kike. Hivi unajua nimepata shida mimi.
Nimepata tabu. Nimempata mtoto kwa shida, nimekunywa dawa mimi ya kienyeji ndio kumpata mtoto huyu.
Basi mke wangu, usio na wasiwasi. Tuondoke ndani.
Pokea hazina kwa mababu zetu, pokea hazina, hazina ndo urithi wetu. Pokea hazina kutoka kwa mababu zetu, pokea hazina, hazina ndo urithi wetu.
Hazina, hazina,
Haya dadangu,
Niambie mdogo wangu.
nimekuja maana wito wako wewe ni wa kuheshimika.
Mzima lakini safi tu, kwema.
Mara nyumbani. Wema, mnaendeleaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Karibu sana mdogo wangu.
Asante dada. Haya, niambie.
Mdogo wangu, afadhali ulivyokuja. Mie nina matatizo dada yako.
Haya, matatizo gani tena dada? Mbona nitisha?
Matatizo nilionayo mdogo wangu, mwenzio naota ndoto za ajabu ajabu kila siku siku nilalapo, ndoto za ajabu ajabu naota ndoto hizo. Kwa hiyo ndio maana nikakuita unipe ushauri.
Dada, mimi sikucheki kwamba umeongea kitu sijui vipi, lakini hili swala la ndoto dada, mimi ni kitu ambacho kwanza sikiamini na wewe unajua. Pili, ushawahi kuniambia kuhusu shemeji nikakushauri. Sasa sijui kama umelifanyia kazi. Kwanza mimi sio muumini wa ndoto, kuamini ndoto dada, na unajua hilo eh?
Ni kweli nimelifanyia kazi, naye pia shemeji yako hata wakati wa kulala ndoto pia zinamsumbua, na yeye pia wakati wa kulala anafanya maombi.
Dada, kuna kuomba kwa aina hizi, kuna kuomba kwa mwili, kuna kuomba kwa roho, si unanielewa? Mwombaji wa mwili hawezi kuona matokeo kamwe. Jaribu kuongea na Mungu kutoka rohoni, si unanielewa? Yaani kuna kuomba kwa mwili kwamba watu wakuwa naomba ye, lakini kuomba kwa rohoni Mungu anakusikia. Mimi siamini ndoto na siamini vitu vya ajabu. Ninachoamini, ukimwomba Mungu hivyo vitu haviwezi kukutokea. Kuna sehemu unakosea dada. Sawa.
Sehemu gani hiyo mdogo wangu?
Katika kumwabudu Mungu, mwabudu katika kweli ya rohoni. Sawa. Hebu hilo lifanyie kazi, mimi ngoja nikuache.
Ni sawa mdogo wangu, nashukuru kwa ushauri wako.
Sawa.
Nitafanya hivyo, kuendelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu ili ndoto hizo za ajabu ajabu basi ziweze kupotea ndani ya familia yetu.
Sawa. Ukiwa na imani.
Kwa hilo.
Basi dada, mimi ngoja niende, nilikuwa nataka nikusalimie mara moja, kuna sehemu naenda.
Sawa.
Ah, sawa.
Haya.
Basi nibaki salama.
Amina.
Utawasalimia hao wakirudi.
Sawa, nashukuru.
Ah, asante.
Haya.
Haya.
Pokea hazina kwa mababu zetu, pokea hazina, hazina ndo urithi wetu.
Kweli mwanangu unipende. Yaani wewe ndio wa kwanza kunawa. Heshima ya wapi hiyo?
Bwana.
Na mambo mengine bwana, mimi sijakulea hivyo.
Chai ya moto hiyo mama, una wivu. Mama bwana. Napenda michai chai upikia.
Nzuri tamu. Chai batu pia naipenda kama nini. Kwani wewe mwanangu uipende?
Sasa hii hapa ungechanganya na majani ya limao. Ndio ingezidi kuwa tamu.
Sasa hivi unafikiria nani angeenda kunichumia majani ya limao? Maana tena wewe atupele ukiamka tu wewe ni kuzurura. Kazi huko kote unakimbia kazi za nyumbani. Roba. Atupele unamwona tukae.
Kabla hata mjaniambia koo langu limenusa.
Ushoga wako huyo.
Simuwezi. Ah, nyumbani kapazoea hivyo.
Sema wewe anafanya kama ndo mama yake ulomzaa.
Vipi? Jamani, sio chai hapa.
Nini kwani nyinyi hapa mnatema? Sina kula.
Hebu subiri, bajeti yako hapa haipo. Sawa? Umepitiliza umeenda kuchukua chai, chai yenyewe nyingi nimepika ya kutosha tu, lakini vitafuno hivi ni bajeti yangu mimi na Atupele. Kama unataka vitafuno vinaenda kanunue, ila chai hii hapa.
Mama Tupele, huu unga tu, mahindi, mchele unaninyanyasa mimi hivyo kwa sababu kuna mwanao basi. Vitumbua vichache hivyo kuninyanyasa mimi. Hata watu wenyewe waliogundua kama kuna unga na mahindi walishakufa. We mama kweli sikuwahi kujua kama watu wanasema wewe ni mchoyo, unapenda mwanao tu. Atupele kweli ndio mlivyo kweli? Eh?
Basi rafiki yangu atukae. Ngoja nikusaidie.
Yaani huyu mama kweli sijawahi kuona. Mimi hata sitaki, bora tu niondoke kama mwizi.
Chukua hiki. Chukua rafiki yangu. Mimi si rafiki yako.
Nakwambia bajeti yako hapa haipo.
Chukua, chukua unywe chai, chukua unywe chai, chukua unywe chai.
Kama chai kunywa.
Mama, wewe ukifikisha miaka 52 umekufa.
Hebu.
Si hata hivyo vitumbua vyako. Vitumbua wenyewe. Angalia vitumbua wenyewe hata ngojea mahindi tu.
Yaani kazi unakula unaongea mdomoni, hata heshima huna. Mwisho tutapishe bure hapa.
Kwa sababu
Wewe Atupele, huyu mbona hana heshima? Ona unamnyang'anya hadi mwanangu kitumbua.
Kwa sababu mwanao ndo mwanao.
Unywe chai, chukua.
Ila mimi nakunywa chai. Chai sukari tu vijiko. Sukari yenyewe hata haijakolea chai. Kweli nilishajua. Kijijini
Atupele, mwanangu. Hivi wewe anayofanya tukae hapa ndio na wewe ukienda kwa unafanya hivi hivi? Eh?
Chai yenyewe. Tia maji.
Eti tia maji mnasaidiana kabisa.
Hii hapa inakutosha wewe.
Sina kuuliza wewe Atupele. Ukienda kwa kina tukae na wewe unaenda kufanya kama yeye anayofanya hapa tukae.
Anakula huyu, anakula huyu. Ndio maana anashinda kunenepa kwa sababu mwenyewe kumbe nishagundua. Vitumbua vitano mnavizungumzia. Kimoja tu.
Atupele. Ole wako sasa. Sukari mondani nikutenaisha. Uchote hivyo visukari upike chai kwa huko chumbani uone kunywa na mwenzo kama alivyosema. Nije nikuone.
Chini bwana, nitakunywa hata maji hata uji nitakoroga. Chai chai. Kwa nadhani mimi nilikuwa nabembeleza. Hata chai nilikuwa vile vile nilikuwa hata sasa hivi kupika. Kwenda zako huko.
Vipi? Una hata adabu.
Maji tu nimekunywa. Rudisha na michai.
Alafu nikuona unafuata tabia yake. Unaona hiyo ni tabia nzuri.
Yule ana njaa yule mama.
Sasa kama ana njaa ndo akifika kwenye nyumba za watu awe mstaarabu. Wewe ndio maana unakata kazi hapa nyumbani, kazi kurupuka, kumbe unaenda kula kwao. Ndio maana yeye kaja kufanya hivi. Ndogo wangu Wanjili huyo.
Oh dada, karibu.
Asante.
Mbona mabegi tena?
Wewe acha tu ndugu yangu. Mabegi hata sikutia wasiwasi. Haya mabegi ya kawaida tu. Lakini nimetoka nyumbani kuja kukufuata wewe. Mguu wangu, mguu wako. Twende makaburini kule kwa wazazi.
Kuna nini tena?
Unajua nachukulia kirahisi rahisi mdogo wangu. Ndoto ninazoota mi dadako mbaya mbaya za ajabu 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 ajabu. Nikaona hii isinipe shida. Ngoja niende kwa mdogo wangu Wanjili, twende kule makaburini kwa wazee. Kwa hapa nimekupitia wewe, mguu wangu mguu wako.
Bwana dada bwana, hizo habari hizo bwana, kukushana mimi hata sizielewi. Hivi unajua dada, mimi nishakuwa sasa hivi. Unajua mimi nishakuwa. Mpaka umeniacha niwe huru na maisha yangu kwa na ratiba zangu mimi mwenyewe. Sio kurupukurupu tu umetoka huko umeacha nimeota tuondoke kweli. Ah dada bwana, tafadhali bwana.
Wanjili, ni muda mrefu sana hatujaenda kule makaburini kwa wazazi kwenda kupata baraka zao.
Dada bwana wewe, nisikize nikwambie. Kama ulikotoka huko umegombana na shemeji, umevurugwa, umechanganyikiwa. Umepanga huko ya kuongea, umesahau njiani. Umekuja kuongea masuala ya kaburini. Wewe ingia ndani, weka hilo begi hapo, kaa pale nikusongee ugali ule.
Wewe toka zamani, toka utoto wako, toka ukiwa mdogo, wewe ni mbishi kwenye masuala ya familia. Ukikuta watu wanaongelea masuala ya familia, wewe unajiweka pembeni. Hutaki kuwapa wenzio ushirikiano. Kwa hiyo hiyo ni kawaida yako. Kwa kuwa umekataa, sawa, wacha mimi niende makaburini peke yangu.
Mimi siendi kokote. Tena usiniharibie siku. Na ndio naingia ndani sasa hivi naenda kuwasha moto.
Subiri, subiri, Wanjili, subiri. Hivi unajua kama mimi ni dadako? Unatambua hilo?
Unatambua kama mimi ni dada yako?
Kwa hiyo kama dada yangu
Mimi ni dada yako, unatakiwa uwe na heshima. Hili swala usilione dogo, na kama umelizembea hamna shida. Mimi ninaondoka, narudi kwangu nilikotoka. Baki hapa kwako.
Wewe heshima umetaka mwenyewe kuvunjiwa. Wewe unakuja kunikumbusha kama mtoto mdogo, umeona mimi wanafunzi wa shule au? Mambo yako kwa nini toka jana kunipanga? Siendi kokote. Kama umekasirika kasirika, na kama usika unataka kuja tena nyumbani kwangu na usije. Pokea mjukuu wangu. Naomba upokee mjukuu wangu. Na hazina hii iwe siri yako. Umesikia? Umesikia?
Pokea hazina.